Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbabi rasulillah, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, leo nitakuletea somo zuri hili na kuomba ufuatilie darasa hizi, lakini pia share link hii utakayoipata inshallah, na hii clip utakayoipata basi share kwa watu wengine, ili nao wapate faida kubwa kama hizi. Wanawake wengi ambao wajawazito wanapata shida na changamoto baada ya kujifungua. Unamkuta mwanamke ambaye ashajifungua lakini maziwa yake hayatoki. Unamkuta mwanamke ambaye ashazaa ana mtoto mdogo ambaye ananyonyesha lakini maziwa yake ni kidogo. Unamkuta mwanamke ambaye tayari ameshapata watoto wawili watatu lakini bado maziwa hayatoki. Basi inshallah, sikiliza hii itakufaa sana. Kwa ukimkuta mwanamke ambaye analalamika kwamba shekhe, mimi maziwa yangu hayatoki, maziwa yangu mimi ni kidogo, basi mwambie tiba yako hii hapa. Sawa. Suratul Hujurat, sura hii ina faida mbili, nitakupa faida zote mbili kwa sababu sitaki nikubanie kitu. Faida ya kwanza, anasema Mtume, idha kutibat fi baitin, sura hii itakapoandikwa kwenye nyumba, basi lam yuqarribu bihi shaitan, shetani hatoikaribia nyumba hiyo. Sura hii yani, ukachukua karatasi kisha ukaiandika sura hii Suratul Hujurat kwenye karatasi mwanzo mpaka mwisho, kisha karatasi ile ukaitundika katika nyumba yako, basi shetani hakaribii katika nyumba yako. Hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida ya pili, wa in kutibat wa muhiyat wa suqiyat liman qala labanuha kathura. Anasema wa in kutibat, sura hii ikiandikwa kwenye sahani, yani ukichukua sahani ukaiandika Suratul Hujurat katika sahani, sawa. Wa muhiyat, kisha sahani ile ukaifuta na maji au ukaiosha na maji, tuko pamoja? Yale maji yake yale, wasuqiyat, akanyweshwa, liman qala labanuha, mwanamke ambaye maziwa yake ni machache wakati wa kunyonyesha, basi kathura, basi maziwa hayo yatakuwa mengi. Kwa Suratul Hujurat utakapoiandika katika sahani, sawa, kisha baada ya hapo sahani ile ukaifuta kwa maji au ukairoweka katika maji au ukaiosha kwa maji, maji yale uliosha sahani ile pale, akinywa mwanamke ambaye maziwa yake ni kidogo, maziwa yake ni machache wakati wa kunyonyesha, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maziwa yatakuwa mengi. Unaweza kuuliza swali, sasa nifanye hivi kwa siku ngapi shekhe? Fanya hivi kwa muda wa siku 7, yani asubuhi kunywa kikombe kimoja na mchana kunywa glasi moja ile na usiku kunywa glasi moja. Kwa ukuta utakunywa glasi tatu maji yale kwa muda wa siku 7. Na unaweza ukauliza swali la pili, sasa haya maji, mfano leo nimepangusa kidogo, maji yale hayafiki siku 7, yatakuwa yashamalizika. Je, naruhusika maji yale kuyachanganya na maji mengine ili yafike siku 7? Jibu kwamba ndio, unaruhusika maji yale kuyachanganya na maji mengine ili yafike siku 7. Au ukishindwa hivyo, sawa, ile sahani umeiandika leo Suratul Hujurat mara moja, sawa, na kesho unaweza ukaandika mara ya pili tena, sawa, ili yale maji yawe mengi. Zote zinawezekana. Na swali la tatu unaweza ukauliza sasa, shekhe, hii Suratul Hujurat ni refu, ni kubwa, haiwezi kuingia katika sahani moja. Je, Naweza nikaandika sahani mbili au tatu ili iingie sura yote? Jibu kwamba ndio, unaweza ukaandika sahani mbili, tatu mpaka tano ili ile sura ipate kuingia yote, kwa sababu inawezekana sura nzima ile haiwezi kuingia katika sahani moja. Kwa yote haya unaweza ukaandika katika sahani ya kwanza, sahani ya pili, sahani ya tatu mpaka sahani ya tano, na Mwenyezi Mungu akikujalia kufanya hivyo insha Allah. Ewe mama unayelalamika kwamba maziwa yako ni kidogo wakati wa kunyonyesha, basi kwa uwezo wa Allah yatakuwa mengi. Fanya hivyo insha Allah. Kama huwezi, basi mimi naweza nikakufanyia, lakini nitafute kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitafute kwa namba za WhatsApp hizo ili nipate nikufanyie, tutaelewana vizuri na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Kwa mama ambaye analalamika maziwa yake kidogo hayatoki wakati wa kunyonyesha, maziwa magumu, sasa usitumie madawa ya kemikali, tumia tiba hii kupitia Qur'an Al-Karim na Mwenyezi Mungu atakusaidia inshallah. Tuombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.